Na wewe nashukuru, shukuru.
Vigelegele kwa Bwana, vigelegele kwa Bwana. Sasa ile timu ya mama mzazi tutabaki hapa. Ile timu ya mama mzazi tunabaki hapa. Hakika maharusi wetu wamependeza sana. Vigelegele ingependeza jamani kama huku. Mfalme wetu Godson anafurahi sana. Afurahi siku yake kabisa. Malkia usiseme. Haya sasa mapokezi yafanyike hapo kwa sababu tunaingia hapa. Tunaomba njia tusogee nyuma kidogo. Ehe. Biblia inasema ndio aheshimiwe na watu wote. Wamependeza kweli maharusi wetu na wana nyuso za furaha. Wanakwenda Kilimanjaro, ni pamoja na desturi zinaheshimiwa. Binti yetu atapokelewa hapo, ataingia kwa upande wa kulia, shangazi na mama mzazi. Shangazi anapokuwa na kujiandaa, lakini leo nafurahi kabisa. Vigelegele jamani, vigelegele. Sasa wanapokelewa vyema na mama mzazi. Wanatoa alama ya uhai. Kwa wale wageni wakishakuwa Jani Beach kwetu, hata kama ulikuwa unakuja kule si samaki ule Jani Beach ni mahali kuliko. Karibuni kwa sababu ya kuokoa muda. Idadi kutoka kwenye shina inaongezeka kitongojini mpaka kijiji. Vigelegele amepokelewa na mama mzazi pamoja na shangazi. Wenyewe nyumbani amepokelewa vyema na mama mzazi. Baba sasa ajiandae kwenda kusalimia ili kukamilisha taratibu zetu za mila, ili na wale wageni wetu ambao ni maharusi wa leo waweze kuendelea na kilichoko kule ndani. Baba mzazi wa bwana harusi na mzee wa jirani, kama mpo, karibuni walau kusalimia ili tuendelee na ratiba. Ni zamu ya baba kuja kusalimia.
Moja. Vigelegele, vigelegele. Najua ni maumivu kwa mabachela, lakini mimi sina jinsi. Mjitahidi tu kutuma ujumbe. Haya, twende tu taratibu. Tunaomba basi yule anayeandaa wazazi upande wa bibi harusi, jamani, ili tuweze kuanza kwa pamoja.
Nimeyasikia maneno yao, eti wanasema mimi sifanani kuwa na nyumba hiyo, eti wanasema hivi nilivyo sio hadhi yako. Hawajui tulianzia wapi, hawajui kuna siri gani, hawajui wanapotazama majumba hayo wao, hawajui mchango wangu kwako, hawajui
Wazazi, karibuni wazazi wapendwa.
wanapokutazama unavyopendeza.
Ni jopo la
Hawajui busara zangu zimekufanya uonekane, hawajui maombi yangu ndiyo yanakubeba,
haya, shangazi na miaka 100 na, lakini leo ni kijana ana furaha kabisa.
hawajui hawajui, hawajui busara yangu kwako, hawajui,
Ehe.
hawajui ninavyokuombea, hawajui.
Asante sana wazazi pale bwana harusi.
Mheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwakaribishe sana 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 katika mji huu wa Mzee Tisai. Karibuni sana.
Vigelegele kwa Bwana.
Mheshimiwa MC,
Asante.
niendelee au niishie?
E bwana, usiendelee, nitakupa muda maalum. Basi hebu nenda tu pale, kwa mfano kama nakuondoa hapa na malkia wako usimwache. Kuanzia ndoa ilipofungwa bwana, hata kama unapanga bajeti unamshirikisha mama. Haya. Geuka kidogo, DJ wape ile zawadi.
Maulana
Anzia mwanzo. Hiyo ni zawadi yenu jamani, wimbo huo. Tulia DJ. Wimbo huo haupigwi mahali popote, geukeni huku. Haupigwi mahali popote hata ukienda. Mlivyojiandaa. Enzi zangu hakuna cha mdundo, ni kwaya tu tena na bendi ile ya ngoma. Sasa nyie mna raha kizazi kipya. Haya. Mtaingia kwa mapozo hapo. Vigelegele watu wote tusimame sasa.
Siku yetu muhimu
Upande zote mbili tusimame na mlioko nje msimame tufurahie. Anayeheshimu hii ndoa simama juu ucheze kidogo.
Ninyi ni ndugu leo na kesho.
Ehe.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Eh.
Vigelegele kwa Bwana, vigelegele kwa Bwana.
Shangwe na furaha. Harusi maua tabasamu suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Vigelegele ipo jamani, tatizo ni wivu.
Siku yetu ipo muhimu ya harusi.
Safi kabisa. Siku njema kabisa.
Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo Ndio siku yetu
Wakati kamati ni mambo ya kuandaa mambo zenu huko.
ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili Kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Hapo.
Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Basi nichukue nafasi hii MC na kushukuru kwa kunipa nafasi. Ni nafasi fupi tu ya kufungua tafrija yetu. Kwa hiyo niwashukuru vijana wetu ambao wametujumuisha mahali hapa pamoja na wazazi ambao wamewazaa, tunawashukuru sana. Basi baada ya kusema hayo, niseme walio na kofia kichwani waondoe. Niombe. Mungu wetu, Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, umetulinda, umetutunza. Tazama hata wakati huu umetufikisha kwa mjoli wako Elimwanga Bwana, kwa ajili ya tafrija hii ya watoto wetu. Mungu wetu, tunaomba asante, tunasema asante. Wakati huu tunakualika mahali hapa, uwe pamoja nasi. Yote yatakayofanyika mahali hapa yafanyike kwa utukufu wa jina lako. Neema yako na baraka zako zianze tangia sasa tunapoanza tafrija hii. Wewe ututangulie. Baraka zako na neema yako iwe pamoja nasi. Mungu wetu, yote yatakayofanyika, kama ni vinywaji vitakayotumika mahali hapa, wewe ukitakase na kuibariki, hata watakaosema neno lolote, Bwana uwe pamoja nasi. Tunaweka mikononi mwako tukiomba ni katika jina la Yesu, naomba usikie na utubariki. Amen. Asante.
Babu yangu.
Babu.
Karibu babu. Lakini pia naomba nimtambulishe kwenu wageni wetu waliotoka Kansai wakiongoza na Mama Zelote. Karibu.
Vile ni mwema kwetu.
Bwana, ukishasikia kansa unaacha kijiji kimoja kinachoitwa Barakta ndipo uingie mkoa wa Manyara. Au ni wapembezoni. Kama ni ajali inatokea huko itaanza na wao, lakini kama inatokea huko wao watatushabikia. Kwa hiyo muwe na amani jamani, sisi tuko center, mimi niko Ndamarari.
Lakini pia naomba nitambulishe shangazi zangu wote kwa pamoja.
Wapatie na wengine.
Mashangazi mpo.
Asante kwa baraka.
Wow. Lakini pia naomba nitambulishe kwenu mama zangu wote wadogo.
Mama wadogo, tupungiane mkono.
Na kutuma wimbo uende kwa yule
Tumetuma wimbo umeenda kwenu.
Lakini pia naomba nitambulishe kwenu wababa wote wadogo kwa wakubwa kwa umoja wao.
Uende na Mungu, usishindwe kitu.
Lakini pia naomba nitambulishe kaka zangu wote na dada zangu wote na familia zao na watoto wao.
Hebu sasa mchangamke huku mbele kidogo. Yaani kama mna amani.
Wimbo sema na yule rafiki wa wote, una ubaguzi wimbo. Nenda wimbo.
Lakini pia
Machungwa, mapera
na miwa.
Hapo si ndio?
Wengine nimewachapa. Wengine wamenichapa mimi. Basi wapunge mikono kwa umoja wao.
Maneno hayo wamo. Bwana, raha unakumbukwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa MC,
Ndio.
nina furaha ambayo isiyo na kifani. Watu ambao nimeona nao miaka ya nyuma, lakini nimewaona tena. Jambo hili limetuunganisha kwa pamoja. Kwa kweli, kwa niaba ya familia ya Mzee Limwanga Kisai, ninatafuta maneno mazuri ambayo nahisi kama vile yanaweza kawaingia mioyoni, lakini baki tu kusema Mungu wa mbinguni abariki uzao wenu.
Ashukuriwe Mungu. Vigelegele kwa Bwana.
Kwa bahati mbaya kama imetokea kuna mtu ambaye nimemsahau sijamtambulisha, ni furaha tu iliyozidi kifani. Kwa hiyo atanisamehe, sio?
Yaani badala ya kutoa lawama aniombee mimi MC nife tu kistarehe.
Lakini pia Mheshimiwa MC, kwa bahati mbaya sana ningepata mashtaka ambayo nahisi kama sasa hivi ningekuwa kwa jaji ambaye alimhukumu Lissu
Ndio. Aha.
kama nisipomtambulisha mtu huyu wa muhimu sana, mtu ambaye ametufanya leo hii tuwe pamoja, mke wangu, mpenzi wangu na majina mengine yale yote mazuri, Victoria T.
Ndio. Sweet.
Victoria Damian Kawishe, tu kutoka nchi ya mbali sana.
Lakini baada ya sherehe hii jina hilo halitatajwa tena. Raha kabisa. Baada ya sherehe hii anaitwa Mama Kijacho.
Kwa hiyo ninamtambulisha kwenu. Wakati nilipoondoka katika mamiji haya kwenda kwenye miji ya watu nilikuwa mwenyewe. Sasa nimerudi, tuko wawili. Kwa hiyo mtupokee vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. MC, nashukuru sana.
Vile vile kwa wana sasa walete bwana. Hii siku bwana. Watumishi wa Mungu tunaomba karibuni jamani.
Badala ya mema
Endelea. Keki cha kwanza. Twende. Umeandaa wewe mwenyewe kwa idadi yake. Endelea kutoa huduma. Unaogopa? Asante. Wape maelekezo.
Tutapeleka hiyo keki kwa wazazi wa bwana harusi.
Wazazi wa bwana harusi. Anayebeba bibi harusi. Sawa?
Bibi harusi atawakabidhi hiyo keki.
Nini kwa bwana? Mwaka kesho utakuwa MC. Wazazi wanasimama kwa heshima na taadhima. Mungu ambi. Asante. Bwana. Atende. Mambo ni mazuri.
Bwana harusi utapeleka hiyo keki kwa wakwe zako.
Tena utasema asanteni kwa kunipa chema kutoka kwa Bwana. Si unajua saluti ya kikwetu bwana kule au wewe utakavyoamua. Mwinjilisti karibu, mwinjilisti mgeni wa Bwana karibu. Mwinjilisti. Mwinjilisti. Haya. Ni shughuli nzito zinafanyika ndani ya ukumbi wetu. Mpeni mama mjomba. Haya. Anapewa mama mjomba kwa niaba ya mjomba. Mama mjomba, ukifika nyumbani tena ujitai, mjomba amekukabidhi. Haya, tunaenda kule Kilimanjaro, mjomba wetu. Mjomba wetu. Yaani asante.
Alikuwa shike tu. Sema ameisingi.
Mjomba, ujumbe wetu ufike Kilimanjaro, waambie tunawapenda sana. Fikisha kabisa nyumbani, waambie. Haya, babu na bibi, babu upande wa Kilimanjaro na bibi. Alafu babu na bibi upande wa Karatu Karu. Ingine inaenda buffet, ingine inabaki kwa ajili ya maharusi. Sawa, babu na bibi upande wa Kilimanjaro tunawakumbuka sana jamani, tunawapenda.
Mengi mazuri tumeyaona,
Bibi yetu wewe utafikiri rais wa nchi. Bibi karibu. Haya. Babu na bibi upande wa Karu Karatu. Mjiandae.
Watumishi wako umewapa yote waomba,
Babu na bibi upande wa Karu. Amasita? Changamoto wa bibi yako.
Hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu.
Asante.
Unatawala dunia na
Katibu wa kamati, naomba njoo uchukue keki ya buffet. Katibu wa kamati au mwenye kilisha babu yuko vizuri, umri ni miaka 110, lakini anafurahi sana, anafurahi sana. Vigelegele kwa bibi. Aya. Asante sana. Naomba hiyo keki inaenda kwa ajili ya wageni wetu waalikwa wanaotoka Dar es Salaam, Mwanza. Haya, tunaomba watoto wapite huko, watoto wote wapite huko. Wakati kamati sasa endelea kuokota watoto. Endelea kuokota watoto huko. Wajumbe wa kamati endelea kutoa huduma ya mama wake mkono hapo, kwa sababu kila kitu mtashirikiana. Aya. Kata keki vigelegele jamani. Asante. Haya, tukatie vipande vinne hapo. Vipande vinne vilivyotulia. Asante, asante DJ. Sasa bwana harusi, kwa sababu wewe ni kichwa cha nyumba. Ehe. Tulia kidogo. Tulia kidogo. Bibie, kwa mila yetu ya Waira, mzee anatakiwa ale ugali ule mzito na mchuzi ule mlaini laini, ili akienda kazini asilemewe kabla ya saa 4. Sasa mashamba, si unaona donut zile tukishavuna inawekwa kwenye nani, kwenye mifuko, unahakikisha mpaka zinaiva ya shambani ndio uuze ili. Sasa naomba uchague tu kwa maelezo hayo. Mume wako anatakiwa ashibe awe na afya. Safi kabisa. Ndio kabisa. Ndio kabisa, ndio mambo ya raha kabisa. Sasa ninyi ni watu wazima, mtajua namna ya kulishana. Mimi huwa siwafundishi. Taratibu namna hiyo.
Nampenda
Vigelegele, vigelegele, tusimame.
mpenzi aliyenichagua. Niacheni niende, niacheni
Asante sana DJ. Raha tupu. Na wasubiri jamani, mumunye. Leo siku yenu, mumunye. Wasubiri. Hiyo keki. Ili kudumisha muungano wetu, hao babu na bibi atawalisha bibi harusi. Kudumisha muungano. Bwana harusi wewe unashuhudia tu. Muungano wetu udumu. Bibi harusi sasa itabidi kwa upendeleo, bila kumwa mikono yote unapeleka hivyo hivyo. Ikitangulia ya babu kwa sababu ni kichwa cha nyumba, sio dhambi. Wakati huo bibi subiri tu. Vigelegele kwa Bwana. Raha, raha, raha. Mama mzazi na baba mzazi. Baba ameenda wapi jamani? Baba, baba popote ulipo. Safi kabisa. Baba utabidi ujitahidi. Raha ya babu ni kuwa na mjukuu. Na usipomfurahisha hapa sijui utamfurahisha wapi. Twende kabisa. Jamani, wakati huo baba tunamsubiri baba mzazi wa bwana harusi. Bwana, pelekeni salamu zetu jamani, wale ni wakarimu. Kazera hatuna ndizi. Hitimisha kwa upande wenu kwa sababu ya muda. Twende kabisa. Jamani, baba wa bwana harusi tunakusubiri.
Baba, itabidi tu uje peke yako hapo.
Ukifika muda ukitimia, majibu yatajipa yo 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 yo. Utaelewa tu, utanisoma tu, utaelewa tu, utanisoma tu.
Baba anakuja, mama naomba usimame hapo. Rais wa nchi hapo.
Kwa imani nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa. Kwa imani nimeinuliwa, na uona ushindi
Mama. Baba sasa ugeuke hapo hapo tunapata keki.
na uona upenyo mkubwa mbele yangu mimi.
Asante sana. Si mnaona jamani? Utafikiri mapacha. Sogeni tu mbele. DJ mbona unabana ese? DJ. Asante kabisa. Asante kabisa, asante. Hongereni kabisa, natoa mkono wa hongera. Kwa sababu ya picha ya kumbukumbu shangazi na kaka yake, kaka na dada upande wa bwana harusi, kaka na dada upande wa bibi harusi, alafu ninahitimisha. Kaka na dada wachangazi kwa upande wa bwana harusi na upande wa bibi harusi pia. Hawapo. Na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kama una mwenza usimwache. Kila mtu na wa kwake. Kasoro mimi wa kwangu sina, nimemwacha nyumbani na sitaenda keki. Taratibu namna hiyo. Muongezee. Kaka na dada kutoka Kilimanjaro, kama una mwenza wako usimwache. Kutoka. Asante sana DJ, asante sana DJ. Basi ile nambari ya kumpongeza bwana harusi ni kama ifuatavyo: 07.
Hey, yeah. Oh, relax, oh, relax. We, Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Na kama kuna pando lopandwa na movu, nang'oa pando la movu, kila andiko la
Ndugu zangu wapendwa, ndugu wageni waalikwa, ndugu wageni ambao mnatoka mbali na Moshi, tunawapenda, tunawakaribisha kwenye boma hili, na mimi kama baba mwenye boma hili naomba kwa mara ya pili niwakaribishe tena, msisite kufika hapa, sababu sasa sisi ndio ndugu ambao tumeunganishwa na Godson na Vicky. Kwa hiyo kwa imani hii wote kwa jumla nawakaribisha hapa na wapenda wote kwa ujumla. Hapa ni Ifaru. Kwa hiyo katika shida na raha tutembeleana.
Vigelegele kwa Bwana.
Nawabariki sana kwa jina la Bwana,
Amina, amina, amina. Maneno mazuri kutoka kwa baba yetu mpendwa.
na safari njema, mfike salama, Mungu awatangulie.
Amina.
Nairobi, na pia sisi tunawakaribisha sana Rombo. Kutoka shemeji yangu na ndugu zake Watulaki hapa Karatu, tumefeel welcome sana na tunafurahia. Asanteni sana Vicky kwa siku hii. It has been such a beautiful occasion and we thank you so much for welcoming us. Na pia nyinyi mmekaribishwa sana Rombo. Asanteni.
Umesikia? Mniangalie mimi nimevaaje. Suti yangu si safi, lakini ndani ya suti kuna mtu anayefahamu siri. Mimi sifahamu kilichoko ndani ya suti yako. Nimependeza sijapendeza? Mimi nasema sijapendeza. Godson, uwe kama koti yangu na Viki. Hii koti yangu ni nzuri, lakini nimeficha mambo yake mazuri. Kwani kuna mtu aliyenijua saa ngapi mimi nilikuwa hivi? Habari ndiyo hiyo. Endapo mtasahau maneno niliyotoa, maisha ndiyo yalivyo. Mkishatoka chumbani mkaweka mambo yenu hadharani, mtachekwa kama mimi ninavyochekwa. Sawa? Kwa hiyo kumbukeni tu shati yangu na umuhimu wa koti yangu. Basi nimemaliza. Ningekuwa na bilioni 1 mtatumia vibaya. Hata msinunue plot, lakini maneno haya yatawasaidia mpaka pale Mungu atakapowatenganisha. Kumbukeni tu koti yangu imenitunza mimi, lakini ndani ya koti kuna mambo mengine. Sawa, nimemaliza ujumbe wangu kwa watu wa Karo na watu wa Kilimanjaro. Mimi sina la ziada, sibebi kapu wala sibebi sahani, kwa sababu sahani itadondoka, itaanguka. Maneno yangu endapo mtashika hayatadondoka. Nimemaliza. Alafu Kilimanjaro, baada ya Kilimanjaro Kansai. Sawa? Dereva wa gari la Kansai anaenda Eyasi, na Eyasi ni mbali zaidi ya makilomita. Naomba wazazi, pateni zawadi yenu. Kwa kawaida rais wa boma na makamu ndio wanatangulia. DJ, wazazi zawadi yao iko hapa. Wazazi wetu wapendwa, wa bwana harusi wanaanza kutoa zawadi. Kanza wanaunganisha pamoja na shangazi. Vigelegele kwa bwana harusi na bibi harusi, watu wanafurahia maisha. Kama ndio wanakuja, tupo kule kwenye eneo la buffet. Hapo Kansai sasa. Ondoka uwe huru. Kwa KKT mkajiandae hapo. KKT kwaya mkajiandae hapo chapo. Vigelegele kwa wazazi wetu wapendwa kutoka Kilimanjaro. Kanza mnaomba kwenye gari mara moja. Dada yake Godson, naomba upokee zawadi pale wasaidie maharusi. Dada Godson, naomba usaidie maharusi. Mmoja aandae zawadi yake baada ya KKT wote wote. Kaka na dada naomba mkajiandae hapo. Asante. Naomba kaka na dada.